Zaidi ya watu 60 wamekamatwa katika maeneo tofauti nchini huku wengine 38 wakisukumwa jela kwa kukiuka sheria za kudhibiti COVID-19. Haya yametokea katika miji mbalimbali ikiwemo mji wa Embu. Taarifa hiyo anayo Helen Aura ambaye analikunjua jamvi la NTV jioni.
Ilikuwa ni kama mchezo wa paka na panya katika kaunti ya Murang'a, huku wengi wakijaribu kuepuka mkono wa sheria wakati maafisa wa polisi na maafisa wa kaunti walipowavamia waliokiuka sheria za COVID-19. Watu 23 walikamatwa huku baa tatu zikifungwa.
Na zile mbaa zilikuwa hazifuati sheria hatutazirudishia license tena. Na wale watu tumeshika pia tutawapeleka kotini ili mkono wa sheria uweze kufanya kazi yake.
Haya yanajiri huku visa vya COVID-19 vikiendelea kuongezeka nchini. Wakazi wa Murang'a wameonekana kutovalia barakoa. Waliokamatwa walipelekwa katika kituo cha polisi cha Murang'a. Katika kaunti ya Kiambu mambo yalikuwa yaho hayo, huku watu 38 wakijipata pabaya. Walikamatwa na maafisa wa polisi kwa kukiuka kanuni za kudhibiti maambukizi ya COVID-19, miongoni mwao akiwemo mama aliye na mtoto wa chini ya mwaka mmoja. Waliokamatwa walifikishwa mbele ya hakimu mkazi Oscar Wanyaga mjini Thika, kaunti ya Kiambu, ambapo walitozwa faini ya shilingi 5,000 ama kifungo cha miezi 3 jela. Hata hivyo, mama huyo aliye na mtoto wa chini ya mwaka mmoja, Susan Wambui, aliachiliwa na mahakama ingawa alipewa onyo kali. Na huko Embu, zaidi ya wakazi 100 walikamatwa kwa kukosa barakoa au kuwa nje kwa muda wa kafyu. Mwisho wa siku, waliokamatwa waliachiliwa huku wakikanywa dhidi ya kuendeleza mapuuza ya sheria.
Leo tumewasamehe. Mara nyingine mkirudia bila kuvaa mask tutahakikisha tumewafikisha kotini na utachajiwa 20,000.
Helen Aura, NTV.